Na bila shaka buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV, na kukaribisha katika Kurasa dakika chache muhimu za kujuza machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Licha ya jitihada za serikali za kukarabati upya daraja linalounganisha kata ya Kijichi na Mbagala jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, baadhi ya wananchi wameonyesha wasiwasi wa kiusalama juu ya ujenzi wa daraja hilo. Wakizungumza na Kurasa, wananchi hao wameishauri serikali kujenga daraja ambalo ni la kudumu kwa manufaa ya wananchi wa kata hizo, tofauti na sasa ambapo ujenzi wake unaonekana kutokuwa kuimarika iwapo mvua zitanyesha.
Ni kwamba limeshavunjika na sasa linavunjika, lakini natakiwa lingenyanyuliwa kidogo likapanda juu. Kwa sababu nini? Kuna mikondo miwili huku na huku inayoleta maji, mvua ikinyesha inatoka maji kutoka juu. Kuna mikondo tena miwili inatoka juu kule inaleta maji. Kuna mkondo mwingine unaoleta maji kutoka huko kuleta hapa, na ule pia una mkondo mwingine kutoka juu. Ni kwamba ukinyesha mvua kidogo, maji yote yanajikusanya katika mikondo yote, yanakuja kujaa hapa ili yaende hivi. Kwa hiyo kuna hatari kabisa kwamba yatakuja tena kufurika awe juu, halafu daraja litanyonya maji, maji yatavunjika tena.
Hii daraja takiwa liwe la juu, lisiwe kama lile la Mkapa kule Ikwilili, lakini ikaribie vile, ndio hapa patapatikana amani, kwa sababu maji yanayotoka juu huku huwa yanakuwa ni mengi. Hii milango pia inatengenezwa hivi sasa hii. Mimi kwa maoni yangu nasema kwamba ni midogo kwa mvua za huku ambazo sisi ambapo ni wakazi wa huku ambazo tunajua.
Ukiangalia ule umbali ambao watu wanatumia, hususan wafanyakazi na wanafunzi, watu wanateseka, na pia usalama wa sehemu ambayo magari yanapita kwa sasa hivi bado ni usalama mdogo, na serikali bado haijazingatia kuangalia pia daraja hili pia linatakiwa kutengenezwa. Kwa hiyo cha msingi kilichotakiwa kufanyika kwanza, kwa maoni yangu mimi, ilitakiwa kwanza itengenezwe barabara ya muda, sawa, kuepusha usumbufu na kadhia ambayo inatokea.
Tuendelee na Kurasa. Taasisi mbalimbali za vyombo vya habari kutoka nchi za Afrika Mashariki zinakutana jijini Arusha nchini Tanzania kuadhimisha kwa pamoja siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani inayotarajiwa kufanyika Mei 2 mwaka huu. Kamati ya maandalizi ya sherehe hizo imesema mada mbalimbali zitajadiliwa ikiwemo usalama wa waandishi wa habari katika kutekeleza majukumu yao, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Dr. Richard Sezibera.
Maadhimisho yetu ni ya nchi tano: Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi, na tutafanyia wote Arusha. Kwetu sisi mada kuu tunahitaji usalama wa waandishi, lakini pamoja mazingira mazuri ya kutendea kazi, ya kufanyia kazi waandishi wa habari.
Sisi pia tunafurahi kwamba mada ya safari hii katika kuadhimisha uhuru wa vyombo vya habari duniani, kipengele kimojawapo ni usalama wa waandishi wa habari. Tunasema hivyo kwa sababu kama kuna, ukiondoa waandishi wa habari ambao wanapatwa na shida hizi, mtu mwingine muhusika zaidi anayefuata mkereketwa, ukiondoa familia yake, nadhani ni wamiliki wa vyombo vya habari, kwa sababu wasingependa wawe na hali ambayo watendaji wao kazi wako katika maisha ambayo hayana uhakika.
Sisi hatujaanza leo kuunga mkono juhudi za kuimarisha uhuru wa habari. Tumekuwa kwenye muungano unaopigania sheria nzuri mbili. Moja, sheria itakayokuwa ni kwa ajili ya kuboresha maslahi na utendaji kazi wa wanahabari ambayo itaitwa sheria ya vyombo vya habari, lakini pia sheria itakayogusa hata wasio waandishi wa habari.
Tuhitimishe Kurasa kwa hili. Wanawake nchini Tanzania wametakiwa kujiunga na vikundi vya kuweka na kukopa ili kupata mitaji itakayowasaidia kuendesha biashara mbalimbali kwa ajili ya kujiendeleza kiuchumi badala ya kukaa tu majumbani na kusubiri kufanyiwa kila kitu na wanaume. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na baadhi ya wanawake wanaoshiriki sherehe za uzinduzi wa kikundi cha kuweka na kukopa cha Vikoba Mission Group uliofanyika Mbagala jijini Dar es Salaam.
Kwa kweli wale akina mama tu waliokaa majumbani wanawasubiri waume zao wawaletee mahitaji, ninawaomba kama wamekosa vikundi huko waliko wafike Mbagala Spiritual Center, tutawapokea, tutawaelekeza ili waje wajiunge pamoja na sisi waweze kujipatia hii mikopo ambayo sisi tunafaidika nayo hapa.
Wajasiriamali wengi walioko ndani ya vikundi vya vikoba Wengi wao sasa hivi wameshaepukana na habari za mikopo ya kwenye mabenki, kwa sababu kwanza kabisa tunawafundisha namna ya kuwekeza, yani wanaweka fedha zao kidogo kidogo, lakini baada ya hapo wanaanza kukopeshana na kuendelea na biashara kama kawaida.
Tumehitimisha Kurasa kwa machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, yapi yatajiri? Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu Steven Mumbi. Tafadhali endelea kufurahia vipindi bomba na makini vya mwishoni mwa juma kutoka hapa EATV.